Tushawishi tuchangie.
Mimi na mami hamchangii.
Okay.
Kwa sababu sisi si wachache. Yaani sisi tunaenda siku moja tu.
Okay.
Yaani today then tomorrow.
Safari yenu, pesa zenu.
Kwanza kwani yetu sisi unafikiri na sisi hatuna marafiki wa kwenda nao.
Okay.
Ile ya mzee si inaitwa honeymoon tour.
Ah.
Honeymoon tour. Amesemaje? Inaitwa Mr. and Mrs. Mrema Honeymoon Tour.
Okay.
Sasa ya kwetu sisi ni ya kirafiki tu. Wala hata si ya good morning wala sio ya nini. Mimi na DJ Mami.
Umevutiwa tu na utendaji wake kazi na upigaji wake mziki vizuri.
Of course, yes, yeah. Na kwa sababu mimi ni mdau wa utalii, basi at least nimuonyeshe pia na eneo lingine kwamba kuna siku anaweza kaenda kupiga hata kwenye campsite.
Basi sawa. Nilikukatisha Abdul, eh?
Abdullah alikuwa anaendelea
Ulikuwa unamjibu Devi.
alikuwa anamalizia kunijibu kwenye eneo hilo la
Yes. Nilikuwa namalizia kujibu.
Kumbusha kidogo Devi.
yes, kwa mtu ambaye ndio pengine sasa hivi anatusikiliza, ilikuwa ni kwamba ACT wanaona ni vizuri kuanza na swala la tume huru ya uchaguzi.
Swali ambalo uliuliza.
Na wakiamini kama mimi nilivyowahi kusema siku moja kwamba nahisi mchakato wa katiba unahitaji muda.
Yeah.
Na wao wanaamini ili upate katiba bora lazima upate muda wa kutosha pia. Na ametupitisha mpaka hata ule wakati ambao tunahitaji kusubiri kwenye kubadili sheria hapa, kurekebisha hapa na pale. Lakini issue ikawa ni kwamba ili upate tume huru ambayo kuna vitu ambavyo vinatoa nguvu katika baadhi ya maeneo ambavyo viko ndani ya katiba ya sasa, na baadhi ya sheria, baadhi ya mabadiliko ndani ya katiba ni lazima yakafanyike bungeni. Na bungeni kuna time inafika wengi ndio wanaamua. Umeona? Na wakitaka kuamua kwenye kupunguza pengine madaraka ya rais kuteua wale ambao watasimamia tume, inaweza ikawa ni ngumu. Lakini pia tukaonyesha kwamba kuna ushirikishwaji kwenye tume na kadhalika na kadhalika. Sasa alikuwa ameshajibu kipande cha kwanza kwamba wao wanaamini rais hapunguziwi madaraka, isipokuwa mchakato wa kumfikishia rais majina huo wanadhani unaweza ukabadilika.
Yeah. Okay.
Yaani badala ya yeye kuchagua anayemtaka Salma asimamie, basi mchakato huo umeshamchagulia watu kadhaa ambao yeye ndiye anaweza akaamua. Nadhani ndio ulikuwa umefikia hapo.
Yes, ndio hapo, yes.
Yes.
Yeah.
Unaweza pia ukauliza kwamba bunge linaweza kuwa ni hili hili ambalo ndio tutakwenda kubadilisha hiyo sheria ya uchaguzi.
Yes.
Mwingine anasema bunge hili hili la CCM ndio tutapelekea mchakato wa sheria ya uchaguzi.
Bunge sio la CCM, bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Yeah.
Bunge la Jamhuri ya lenye wabunge wa CCM, yes.
lenye wabunge wengi wa CCM. Yes.
Bunge la Jamhuri ya Muungano lenye wabunge wengi wa CCM ndio upeleke mchakato wa uchaguzi. Kitu kikubwa ambacho watu waelewe kwamba sasa hivi kuna task force ambayo imeundwa ya marekebisho ya sheria. Kwa hiyo mchakato mzima wa marekebisho ya sheria utafanywa huku nje bungeni, hata kama wale wabunge ni wa Chama cha Mapinduzi, tayari serikali mchakato utakuwa ushafanyika nje kwamba tunataka jambo hili liende hivi.
Okay.
Kwa hiyo wale wabunge ni wa Chama cha Mapinduzi, kwa ni rais ni mwenyekiti wao. Hata waambia tu wataka kuna party caucus kwamba sheria hii ya uchaguzi inaenda kufanywa marekebisho namna hii na itaenda kupitishwa, itafanywa marekebisho na tutakuwa na tume huru ya uchaguzi ambayo itakuwa na watu wake mpaka chini. Sisi ACT uzuri kabisa tunawaza
Kwa hiyo ngoja kwanza. Kwa hiyo hatua za mwanzo ambazo Mheshimiwa Rais amezichukua nyinyi mnaziona zinaonyesha njia.
zinaonesha njia.
Okay, good. Tuendelee.
Tunaona njia, tunaona jambo linaenda kufanyika kwa sababu tarehe 31 ndio tulikuwa na mkutano wa Dodoma ambao ndio tulikuwa kuna model laws, sheria zile ambazo tayari yani kama vile draft ya hizo sheria zote, sheria ya uchaguzi, sheria ya vyama vya siasa ambayo ilifanywa marekebisho na sheria zingine. Ilikuwa liende tarehe 30, lakini bahati mbaya mkutano umesogezwa mpaka tarehe 3 mwezi wa 4, kwa hiyo ambao rais pia atahudhuria.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunaona kuna mwanga mbele, ambao sio rais, lakini tunaona kuna mwanga kwa sababu kuna engagement, kuna talks, kuna kujadiliana, kuna kuambiana, kuna kushauriana ili tuweze, kwa sababu politics ni mashauriano. Nje ya mashauriano maana ni mapigano, ambao sio jambo ambalo sisi ACT tunaliunga mkono.
Hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo. Mimi swali ambalo naenda kukuuliza Nondo, naomba jibu moja tu. Yaani ndio au hapana?
Wanasiasa hilo eneo linakuwaga gumu. Takwambia ndio lakini.
Ni kweli ndani ya upinzani kuna upinzani?
Ni kweli ndani ya upinzani kuna upinzani?
Ilifafanue swali lako.
Nifafanue swali langu. Yes, yeah.
Ni kweli ndani ya vyama vya upinzani kuna upinzani?
Yaani vyama vya upinzani vinapingana.
Sasa kwa nini una elaborate?
Yes. Ni vizuri, vizuri. Swali zuri sana.
Sasa sitaki elaboration.
Elaboration ni muhimu ili watu kuelewa.
Ndio maana Devi akasema wanasiasa
Wanasiasa.
Ni muhimu sana.
maswali kama ya hivi ni magumu sana.
Na ni swali zuri sana umeniuliza, ni swali zuri sana. Na
Sawa.
Na unaweza kuta
nimefurahi umeniuliza.
Okay.
anakupanga akwambia swali ni zuri sana.
Swali zuri sana umeniuliza.
Ili umsikilize.
Sawa, okay.
Katika jamii ambayo inataka mabadiliko, kukinzana kimawazo, kifikra ni jambo jema na jambo lenye afya.
Yeah.
Hegel na kina Engels wanasema kuna kitu kinaitwa the dialectic materialism, kwamba kuna kitu kinaitwa thesis, kuna kitu kinaitwa antithesis, kuna kitu kinaitwa synthesis. Hii ni mpishano wa kimawazo, the conflict of ideas, ambao thesis ni wazo, antithesis mnabishana, mnakinzana, mna oppose each other, mnabishana, mnakataa, mnafanyaje? Yani ndio kama tunao sasa hivi, ndio mjadala ambao tunao sasa hivi. Katiba mpya, tume huru, tunataka katiba. Tupo katika hatua ya antithesis. Tutaenda kwenye hatua ya mwisho inaitwa synthesis. Hii hatua ya mwisho ya synthesis ni pale ambapo sasa katika umbishano tunatoka na wazo ambalo lina afya baada ya kuchakatwa.
Lini?
Kwa hiyo kukinzana hata katika vyama vyetu huku ni jambo lina afya sana.
Lini?
Kukinzana kwenye vikao ni jambo lina afya sana. Kukinzana kwenye jamii ni jambo lina afya sana. Tairi ili liweze kufanya kazi na gari kutembea, lazima tairi likinzane na tunasema na nini? Na barabara, sijui tunasema.
Na barabara lami.
Lazima tairi likinzane ili liweze kutembea. Kwa hiyo kukinzana ni afya kabisa. Kwa hiyo ACT hata wapinzani huku tulikuwa tunakinzana. Maana yake tuamini kwamba kuna siku tutatoka na wazo moja ambalo ni bora, ambalo sote kwa pamoja ambao tunakinzana sasa hivi tutasimama kwa hilo wazo kwa maslahi ya taifa letu.
Charles.
Chama gani ni chama rafiki zaidi kwa ACT Wazalendo kwa sasa hivi hapa Tanzania?
Sisi
Yaani urafiki waje?
Charles.
Urafiki kwa maana ya kushirikiana na kukubaliana katika baadhi ya hoja za msingi za kuendesha nchi.
Chama aminifu.
ACT ni rafiki wa vyama vyote kwa maslahi na masuala muhimu ya taifa letu na mustakabali wa taifa.
Vitaje bwana.
Sisi ACT kukinzana kimawazo na kifikra, hatuwezi tukaita Chadema ni maadui yetu, ni marafiki zetu.
Kama
Hatuwezi kuita kukinzana kifikra na kimawazo, hatuwezi kuita CUF si marafiki zetu. Wala kukinzana kifikra na kimawazo hatuwezi kuita NCCR si marafiki wetu. Wala kukinzana kifikra na kimawazo hatuwezi kuita CCM si marafiki zetu. Na CCM tunakinzana katika sehemu moja tu, ni maendeleo ya watu, hapo tu. Nje ya hapo tukikutana sijui na mtu wa CCM tunaongea, tunafurahi, tukikutana na watu wa Chadema tunaongea, tunafurahi hivyo.
mnashirikiana na Kafu nini?
Lakini katika masuala ya maslahi ya taifa, maslahi ya wananchi, tunasimama firmly, na sisi hatubagui kwamba huu ni adui wetu. Sisi hatuna adui kama chama.
Mimi nakubaliana na Zungu, nauliza swali lako. Nakubaliana na wewe kwenye hilo eneo kwa namna mnavyoshirikiana Zanzibar, lakini pia nakubaliana na CCM, lakini pia nakubaliana na wewe jinsi ambavyo niliona mlivyokuwa mstari wa mbele kwenye kesi ya Mheshimiwa Mbowe, mlivyokuwa
Sawa. Zanzibar wanavyoshirikiana na CCM
Exactly.
mnakwenda pale.
Exactly.
Ila sijawaona sana kwenye issue za CUF za NCCR, sijawaona sana, lakini labda hawajafanya mambo yanayowavutia kwenda, sio?
kwenye mambo ya Kafu eh?
Au nini mbaya?
Hivyo mmewahi kushirikiana na Kafu kweli?
No, tunashirikiana,
Mmewahi kushirikiana na Kafu?
Kwani kushirikiana ni kwa namna gani kushirikiana?
Mmewahi kushirikiana? Hapo tuliona issue ya Mbowe jinsi ambavyo mlienda fronti, anatokea Chadema.
Na itakapotokea kwa CUF, CUF wakipata changamoto yoyote ile ambayo tunaona kwamba wameonewa, tutashirikiana nao na tutakuwa nao pamoja.
Hamwezi kuungana nao katika mitazamo, labda kwa mfano kwenye jambo hili mkawaita bana CUF na NCCR njooni. Mnaonaje kama sisi wote tukienda na barabara ya tume huru?
Si jambo la kumwita na kumwambia tushirikiane, ni jambo la chama chenyewe chenye vikao vyake, chenye wanachama wake na viongozi kujadili kuona mwelekeo ni upi katika hii mielekeo miwili, na chama kitakachoamua kusema sisi tunakwenda kama ambavyo ACT wanaona ni sahihi, tunaenda nao pamoja, wala wasione kama wametuiga ACT. Tunaenda nao pamoja kama kwa maslahi ya pamoja, kwa sababu ambazo nimezieleza. Kwa hiyo hatuwezi kusema jamani Yani CUF njoni muungane na sisi, au NCCR njoni muungane na sisi. No, sisi tunatoa sababu, reasons, kwa nini tunasema tume huru kuelekea katiba mpya, na wenyewe akione na naamini mimi naamini, nazungumza hapa mbele yenu, ninaamini kuna siku tutakuja pamoja, tutazungumza kauli tunayozungumza ACT, tutazungumza kauli hii moja kwa vyama vyote, kwa sababu sisi tunazungumza kitu ambacho ni practical.
Kuna watu
Wengine wanazungumza kitu ambacho ni impractical na theoretical.
Bwana Nondo, mwaka 2020 kulikuwa kuna ushirika wa ACT Wazalendo na Chadema, ule ushirika ule.
Ushirika ule
Na ushirika ule ulikuwa unasababisha viongozi wakuu wa Chadema wanahutubia kwenye mikutano mikuu ya ACT, viongozi wakuu wa ACT wanahutubia kwenye mikutano mikuu ya Chadema, na mlikuwa mnaonekana kama mnafanana sana kimawazo kuhusu namna ya kuendesha nchi, ambayo baada ya uchaguzi inaonekana kama mnatofautiana sana kimawazo nyinyi na Chadema.
na Chadema,
Ule ukaribu wa mwaka 2020, ule ushirika uliokuwepo, unauona mpaka sasa hivi bado upo au kuna hitilafu kidogo imetokea na unaona kama ule ushirika kuna hatua kadhaa zimerudi nyuma ukitathmini ushirika wenu?
Asante, nashukuru. Muhimu ni kwamba ukweli ni kwamba mahusiano yetu hapa katikati yametetereka kidogo. Yametetereka kwa sababu ya ukinzani wa mawazo. Yaani kuna chama ambacho kinahitaji kila kinavyowaza chenyewe na chama cha ACT kiwaze hivyo hivyo. Haiwezekani. Hichi ni chama kina viongozi wake, kina vikao vyake, kina maamuzi yake. Hakiwezi kukawaza kama chama fulani ama hakiwezi kuwa tawi ya chama fulani. Kwa hiyo labda hapo ambapo tulikuwa na huo ukaribu mzuri unaozungumza ni kwa sababu tulikuwa na labda co interest labda iligongana sehemu moja, tukaonekana kwamba hawa ni wapinzani kweli.
common interest
Maana kuna ile wenyewe ndio wana uwezo kusema huyu sio mpinzani, huyu ni mpinzani kwa sasa. Huyu sasa hivi ni mpinzani, huyu sio mpinzani. Wanafanya hivyo. CUF hii ambayo ni CUF leo, kuna kipindi iliitwa sio mpinzani kwa sababu ilikinzana na hao ambao wao wanajitamani nani ni mpinzani. NCCR kuna kipindi iliitwa sio mpinzani kwa sababu ilikinzana na wao. ACT kuna kipindi tuliitwa ni wapinzani kweli kweli mpaka au mashirika unayozungumza sasa hivi. Lakini kuna kipindi ACT tunaitwa CCMB ni kwa sababu tumekinzana kifikra, kimawazo na kimaamuzi ya vyama ya vikao vyetu vya chama. Kwa hiyo sisi tulifanya maamuzi ambayo yanakinzana na maamuzi yao. Maamuzi ambayo sisi ndio wanachama wetu waliamua, tulikaa kwenye vikao, vikao vikaamua, tukaamua twende hivi. Wenyewe hawataki. Sasa wenyewe wakiona hawataki wanasema huyo sio CCM sasa, huyu sio AC, huyu sio mpinzani, huyu ni CCM, ni CCMB. Ili uwe mpinzani kwa wao, ili uwe mpinzani ni lazima ufate wanavyotaka wewe. In which hai make sense kwa sababu hichi ni chama, kina viongozi wake, kina maamuzi yake, kina vikao vyake. Tuheshimiane kwenye maamuzi. Tumefanya maamuzi, si tumefanya kwenye vikao vyetu na vimetokana na wanachama wetu, na wewe ukifanya maamuzi tutaheshimu maamuzi yako. Kwa hiyo tuheshimiane sababu hivi vyama ni maamuzi ni yale ya kupeleka wabunge bungeni, maamuzi ni yale ya
Maamuzi unayozungumza ni yale ya kupeleka wabunge bungeni.
ya kupeleka makamu wa rais.
makamu wa kwanza wa rais na mawaziri. Ndio jambo ambalo linaonyesha kwamba hawa sio wapinzani tena, hawa ni CCMB. Ini hichi sio mara ya kwanza, sio
Sasa
Abdul Nondo, ngoja dakika moja.
mara ya kwanza.
Abdul Nondo, Zungu anataka kusimama hapa.
Bwana Zungu mbona kama amesimama anataka
Abdul Nondo, mimi nauliza la mwisho.
Sasa ngoja tufanye hivi nani Devi. Ehe, wewe uliza moja, Zungu uliza moja, Charles umetoka kuuliza, mimi nitauliza moja afu Charles utamalizia.
Sawa madam. Mimi swali langu la mwisho kwa leo, nayo mengi sana kwako Abdul Nondo.
Asante.
Na sisi tunayo mengi sana muda.
Kwanza nikupongeze Kigoma, huyu kijana anafuatilia sana mambo Kigoma kule. Na kwenye pesa za Uviko alifuatilia sana kuona mahali ambako madawati yalikuwa
Ndio.
Kigoma kule, si ametangaza nia Kigoma mjini.
bado Kigoma. Na akaisaidia serikali.
Walipambana na Baba Levo hiyo
Na Kigoma tunasikika kupitia
101.7.
Akaisaidia serikali kwenda kutia jicho kuona madawati bado na nini wakafanya. Hongera sana kwa hilo.
Asante, nashukuru.
Wanaoona mbele sana wanasema wameanza kuona kwamba ACT Wazalendo Zanzibar inaanza kupungua nguvu na kama kafu inaanza tena kunyanyuka. Nini mbaya? Maalim Seif anataka kuondoka na umaarufu wake na nguvu yake Zanzibar. Amekosekana Mheshimiwa Juma Duni Haji, hajavivaa sawa sawa vile viatu.
Na kwa kuongezea hapa hapo kwa Mheshimiwa Duni, hapo mzee wangu hapo.
Mzee Duni.
Baada ya kufanyika uchaguzi ndani ya chama Na mzee wangu kipenzi changu kabisa kuibuka kuwa mwenyekiti wa chama. Baadhi ya viongozi na wanachama wengi ndani ya ACT walirudi wakaenda zao CUF.
Na wengine Chazi alikuwa anatuonyesha wampokelewa Buguruni, wengine wampokelewa Pemba, wengine kule.
Thank you. Tatizo nini?
Asante. Mnauliza maswali mazuri sana. Mnauliza maswali mazuri sana. Ni kweli nijibu haraka haraka. Baada ya uchaguzi kuna watu walisema wanaondoka. Lakini watu ambao hawaelewi watajua watu wale wameondoka kwa sababu ya uchaguzi.
Haukuwa fair.
Kwamba haukuwa fair. Ule uchaguzi ulikuwa free, fair and credible.
Haukuwa free.
Ulikuwa credible.
Ala.
Kwa sababu mwanzo kabisa wale wagombea wanavyochukua form kulikuwa na uwazi, uhuru, wamewekewa media, wameenda kujinadi, kulikuwa na mdahalo, watu wameshiriki mdahalo, watu wameuliza maswali, watu wamepiga kura, kulikuwa na mawakala, mawakala wamekiri kwamba uchaguzi ulikuwa mzuri na kweli aliyoshindwa akashindwa.
Tamu sana.
Mfano, unagombea mtu kama Babduni. Babduni ambaye amekuwa na tusema rais mgombea mwenza. Yes, amekuwa mgombea mwenza kwa vipindi sio chini ya mara 4. Ameizunguka Tanzania bara katika mikoa yote. Zanzibar ndo wanamjua, Tanzania bara ndo wanamjua kabisa. Alafu unagombea naye uwenyekiti. Uwenyekiti ambao watu wanachama wanaokuja kupiga kura wanatoka katika mikoa mbalimbali ambao wanamjua Babduni. Kwa hiyo kura zilizopigwa ni kura ambao Babduni alizipata. Yule mzee wangu Hamad Masudi, kilichomfanya kuondoka kwenye chama si chochote, mimi naweza kusema ni tamaa. Kwa nini nasema ni tamaa? Si lazima unaposhiriki chaguzi ushinde wewe. Kuna kipindi labda kura zako hazitoshi, unaweza ukavumilia, baadaye utachaguliwa kwa sababu umri bado unaruhusu. Ni kama Jussa, mjumbe wa kamati kuu wa chama chetu, aligombea na Zitto, kiongozi wa chama, lakini kura hazikutosha. Jussa bado tunaye kwenye chama na uchaguzi zijazo ana nafasi pia ya kugombea. Hawa mnaoona waliondoka ondoka, nataka niwaambieni, sisi kule tuna siwataji.
Usiwataje majina sana kwa sababu hawezi kujitetea sasa hivi.
Yes, na siwataji, siwezi kuwataja. Sisi kule ACT kuna ngome ya wanawake. Ngome ya wanawake kwa vyama vingine wanaita sijui CWT, kwa vyama vingine wanaita BAWACHA,
Umoja wa Wanawake, umoja
Mmoja wanawake.
umoja jumuiya ya wanawake. Sisi ACT tunaita ngome ya wanawake. Ile ngome ilikuwa haitendi majukumu vyema, ilivunjwa. Na hapa Dar es Salaam pia ile ngome ilivunjwa, ngome taifa, ikavunjwa pia mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna wale ambao walikosa nafasi baada ya ile ngome kuvunjwa, mikoa mingine ilibaki.
Mikoa mingine ilibaki.
Kwa hiyo ilivunjwa kitaifa, wakaondoka, wakawekwa wengine.
Okay.
Kwa hiyo kuna mmoja mlimuita hapa Boniface Mapunda kumhoji, yule ni mpya, ameingiza kwenye kikosi kazi.
Yeah.
Kwa hiyo wale wote ambao waliondoshwa baada ya ile ngome kuvunjwa wakawa hawana vyeo. Kwa hiyo baada huyu Hamadi Masudi kushindwa, akaconvince, ndio akawa anawafikia hawa ambao waliondoshwa kwa sababu wana visirani wameondoshwa, hawana vyeo tena. Kwa hiyo akaamua kujiunga huko alipokwenda. Kwa hiyo sio in such kwamba ni watu ambao wameondoka. ACT Zanzibar ina nguvu mno, na nawaambia Maalim Seif, Mungu amrehemu kwa aliko, alijitahidi sana sana mzee wetu kutengeneza watu wenye kupigania cause, malengo yao. Kwa hata Maalim Seif amefariki, tunamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu, Mungu amlaze mahali pema, lakini Wazanzibari wana cause. Viongozi waliochaguliwa wana malengo ambayo hawajatimiza Zanzibar, mamlaka kamili ya Zanzibar, na ndio wanawapigania mpaka leo. Na ninakuhakikishia kwamba hakuna CUF Zanzibar.
Hamna sio sasa.
Zungu.
Anisaidie swala moja.
Hakuna CUF Zanzibar kweli Nondo?
Tutaleta wewe Chazi, tutafutie mtu wa CUF hapa.
Salma.
Kafu Zanzibar.
Zungu.
No bana.
Wewe tutafutie msemaji wa CUF.
Kafu.
Kumekuwa kuna tabia ama dhana ambayo inatajwa kwamba baadhi ya vyama vya upinzani kutumia matukio ya kijamii kwa faida yao binafsi ya kisiasa.
Okay.
Pale Kigoma kuna tukio lilitokea. Uwanjani pale yakatokea maafa, baadhi ya watu wakafariki. Taarifa ambayo mliitoa nyinyi ACT na taarifa ambayo walitoa jeshi la polisi ni taarifa mbili ambazo zinatofautiana.
Za kinzani.
Nyinyi ACT mkilishtumu jeshi la polisi na jeshi la polisi likatoa taarifa yake.
Jeshi la polisi alikuishtumu ACT lakini.
Hapana, haikushtumu ACT.
Sawa.
Sasa swali ni kwamba katika hili kuna hatua gani zozote za kisheria nyinyi kama ACT mmezichukua kufuatia tukio lile?
Weka line yako vizuri.
Na je, Kama hakuna hatua za kisheria ambazo hamjazichukua, maana yake mmeridhika, na nitakuwa sahihi nikisema kwamba mlijaribu kutumia tukio lile ili nyinyi kujinufaisha kisiasa, kutafuta huruma ya wananchi kwa namna moja ama nyingine, hasa ukizingatia Kigoma ni miongoni mwa mikoa ambayo ni ngome yenu nyinyi.
Sahihi. Kwanza swali zuri, swali mazuri. Tukio lile la walipigwa risasi. Alipigwa risasi mwananchi mmoja ambaye alikuwa ni mshabiki, alipigwa risasi ya tumbo na paja. Akapigwa risasi mwingine risasi ya mguu. Akapigwa risasi mwingine risasi ya mguu. Watu wawili walipigwa risasi za mguu, mwingine akapigwa tumbo na paja akafariki. Si maneno yangu, ni maneno ambayo nilipata taarifa kutoka kwa mashuhuda waliokuwepo, kwa sababu baada polisi wenyewe
Mi Nondo naomba uende hivi.
Mlitoa kwenye barua rasmi ya chama chenu.
Tupite huko kote tupite.
Yaani uko ama
Tuje eneo hili tu kwamba kama pengine taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi ilikuwa ni tofauti na hali halisi ambayo nyinyi mlishuhudia ama mlipata taarifa kutoka kwa mashuhuda, kwa nini msichukue hatua za kisheria?
Okay. Good. Good. Taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi ni taarifa ile ile kwamba tukio limetokea na wenyewe wakawa wanajitetea kwamba ilikuwa ni katika hali ya kuweza kujihami. Sisi tukakataa, tukasema sio hali ya kuweza kujihami. Kwa hiyo hatua ambayo tumechukua sisi ni kufikia mamlaka ili yule aliyofanya lile tukio aweze kuwajibishwa na kuweza kufikishwa kwenye vyombo vya sheria, lakini hata ile familia ambayo iliondoshwana na yule kiongozi aliyopigwa risasi iweze kuangaliwa namna gani inapatiwa chochote kitu, yani sijui compensation, sijui hatuwezi compensate na uhai wa mtu, sijui nitumie lugha gani ambayo itakuwa
chochote kitu, compensation.
Kifuta
nzuri.
Kifuta machozi.
machozi tu.
Yes, ili waendelee, kwa sababu yule mtu ndo alikuwa anatoa analisha familia yake.
Bread provider.
Kwa hiyo kwa namna hiyo sisi tulitaka achukuliwe hatua, na mpaka sasa hivi sisi tunafuatilia kwa waziri wa mambo ya ndani, tulifuatilia kwa viongozi mkuu wa mkoa wa Kigoma kwamba yule mtu achukuliwe hatua, na wametuahidi watamchukulia hatua. Kwa hiyo sisi tunaendelea kufuatilia kama hatua zitakuwa zimechukuliwa, na kama hatua zitakuwa hazijachukuliwa, sisi kama chama na ACT Wazalendo tutakuja kutangaza ni hatua gani tunaenda kuchukua kwa yule ambaye alifanya hili tukio na bila kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo mpaka sasa sisi bado tunafuatilia, kwa sababu walisema kwamba watamchukulia hatua na hatua zinachukuliwa. Tunataka kuona amevuliwa uongozi wake, lakini tunataka tuone amepelekwa mahakamani, na ni mambo ambayo kesho kutwa naenda Kigoma nitafuatilia ili kujua.
Abdul, si tunakushukuru sana bwana.
Kwa kweli.
Nashukuru.
Asante sana kwa kweli, umetutendea haki leo.
Mungu awabariki. Mungu awabariki sana.
Kabisa wana good morning. Asante sana.
Asante. Shukrani.
Yes.
Nashukuru, Mungu awabariki sana.
Karibu bwana.
Wasalimie sana Kigoma.
Inshallah Kigoma tupo, kuna miradi ambayo tunaipigania ili iweze kufanya kazi, mradi wa reli, bandari, uwanja wa ndege, mzunguko wa kiuchumi wa fedha.
Ndio.
Mungu atajalia inshallah. Nashukuru.
Amen.
Mungu awabariki sana jamani.
Asante.
Asante.
Jina langu ni Salma Dakota.
Mimi ni David Rwekiza Rwenyagira Big Daddy.
Mimi naitwa Zungu.
Charles William leo sio shahidi wa Jamhuri.
Pomkai.
Kwa kweli. Asante Zembwela pamoja na Orest Kawau.
Pomkai, Simba wanacheza Jumapili, sio?
Simba wanacheza Jumapili. Mwakilishi wa taifa la Tanzania.
Mwakilishi wa taifa la Tanzania. Mimi nasema Simba wanacheza.
Mwakilishi wa taifa la Tanzania.
Asante DJ Mami, shukran pia Mustafa Musa.
Tunaonaje?
Si usikilize Sports Arena.
Watatuwakilisha vizuri?
Alafu nasikia kuna wachezaji wanalipwa 50,000.
Ngoja. Poa, sikuchoshe.
Eh?
2022, 2022.